Siku za hivi karibuni katika taifa letu tumeona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye mitandao ya kijamii matukio ya kusikitisha na kuhuzunisha. Lakini kama kiongozi anayejali wananchi wake, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama mkuu wa nchi ameonyesha kusikitishwa na kuhuzunishwa na mambo haya yanayoendelea katika taifa letu, na ametoa maelekezo mahususi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi na kuhakikisha wanampelekea taarifa haraka iwezekanavyo. Lakini juzi, kwa masikitiko makubwa, baba yangu Freeman Aikaeli Mbowe na kikundi chake kwa makusudi kabisa waliamua kukebehi, kukejeli na kudharau nia hii njema ya Mheshimiwa Rais dhidi ya mambo haya. Wakadiriki kwenda mbali zaidi na kumtaka rais kufanya vile wanavyotaka wao. Naomba nimkumbushe Mbowe na kikundi chake kwamba taifa hili haliwezi kuongozwa kwa matamko na mihemko. Ziko taratibu, sheria, miongozo inayoongoza taifa hili. Waviache vyombo vifanye kazi yake kama Amiri Jeshi Mkuu alivyoelekeza. Ndugu zangu vijana, nitumie pia fursa hii kutoa rai kwenu na kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla. Amani hii tulionao katika taifa letu ni tunu isiyokuwa kifani. Tusikubali wala tusiruhusu mtu au kikundi cha watu kikatuingiza kwenye mtego wa kuharibu amani ya taifa hili. Huu ndo mtaji mkubwa tulionao kama taifa, na sisi kama taifa la leo na kesho lazima tuilinde nchi yetu, lazima tuilinde amani tulionayo, lazima tuilinde taifa letu. Lakini kikubwa, lazima mambo haya tuyaseme hadharani. Tusipoyasema haya na kuwakemea hawa wanaojaribu kutugawa na kutuvuruga, historia itatuhukumu. Ndugu zangu vijana, tusikubali kutumika. Tushikamane kama taifa, tushikamane na viongozi wetu, tumtie moyo rais wetu na tuzidi kuchapa kazi ili taifa letu lizidi kusonga mbele. Lakini pia nitoe rai kwenye uchaguzi huu unaokuja, sisi kama vijana tujitokeze tukachukue fomu. Na kwa kuwa sisi wengine ni wajumbe wa vikao vinavyochakata haya majina, lazima tukasimamie vijana waliochukua fomu wameweka nia, walau nao warudishwe waje kuwa sehemu ya viongozi katika serikali zetu hizi. Ndugu zangu, tuenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi sio jambo dogo, na ushindi wa uchaguzi wote ule unahitaji maandalizi. Vijana wa Same mmeanza kujiandaa vema. Ari hii mlionayo hapa, naomba tukitoka tukirudi kule, yale ambayo tunayapata madini hapa ndani tukayatumie kuelimisha jamii inayotuzunguka, tukayatumie kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote.
Kwa majina yangu ni Veronica Jumanne John, natokea kata ya Kalemawe, ni katibu hamasa wa kata ya Kalemawe na pia ni mwana CCM kindakindaki. Tunashukuru sana kwa mwenyekiti wetu na katibu pia kututafutia kitu muhimu ambacho kinawafaa vijana, kutuleta kwenye kambi kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Na pia wakufunzi waliopita wametufundisha vizuri sana jinsi ya kupambana na jinsi ya kushinda kwa kishindo katika vitongoji vyetu na kata zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, maana hapa tulipo tukitoka kwenye hili kambi tutakuwa tumeiva sana, yani tumeiva sana sana, na tunakwenda kushinda kwa kishindo vitongoji vyote na kata zote.
Niliyoko mbele yenu kwa majina anaitwa Ali Nuru Kidee, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Hedaru, lakini pia ni patron katika kambi hili la vijana ambalo limefanyika wilayani Same. Dhumuni la kambi kama tunavyotambua ni kumwoka kijana au kumwandaa ili aweze kwenda kutambua wajibu wake katika jamii, hasa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Hivyo vijana tuko tayari kupokea madini mbalimbali kutoka kwa wakufunzi wetu. Tuko tayari kabisa kabisa kwa nia ya dhati kabisa. Bana, mimi kwa ufupi, kwa mtazamo wangu, uchaguzi unakwenda kuwa uchaguzi wa kishindo kabisa hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana wako tayari, vijana tunategemea na tunaadhimia kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali, hasa katika uchaguzi wa wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji na wajumbe wale wa halmashauri ya kijiji. Tuko tayari kabisa kabisa kukipigania chama chetu cha Mapinduzi kwa dhati ili kiendelee kushika dola.